Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa, kwanza mwenyeji wetu mudiri wa Shams al-Maarif Sheikh Samir, Mheshimiwa washarifu wetu na wageni wetu kutoka Kenya wote kwa ujumla, tunawashukuru mmekuja kwa wingi safari hii. Inakuwa hata ni taabu kumtaja mmoja mmoja, tumebakiwa na kama dakika 10 tu hivi. Mheshimiwa mawaziri wetu na wabunge wetu mliohudhuria katika hadhara hii, Mheshimiwa Ulega, Mheshimiwa January Makamba, Mheshimiwa mbunge wa Lushoto na wabunge wengine, Ummy Mwalimu na wengine niliwasikia, lakini mashekhe wote kwa ujumla waliohudhuria, shekhe wetu wa mkoa wa Tanga mwenyeji na shekhe wa mkoa wa Arusha Sheikh Shabani, kadhi wa Arusha na mashekhe wote kwa ujumla, hatuwezi kuwataja watu wote. Zungumzwa na aliyopita na mawaidha makubwa, na mahala kama hapa hapana mawaidha, kwa sababu yale maonyesho yenyewe ni mawaidha tayari, na ulamaa wetu wamezungumza sana, na wamezungumza mambo ambayo ilikuwa ni yaguse, wamezungumzia wao. Na kwa kawaida tukiwa na wageni tukiwapa kuzungumza, wenyeji wanakuwa hawana haja kuzungumza tena, kwa sababu si ushindani. Akisimama mgeni akizungumza, maana yake mwenyeji apunzike kwa kumpa heshima yule mgeni, akawa amezungumza, ametosheleza sisi sote. Kwanza niwashukuru wageni wetu Said Muhdar, Said Saleh Al-Ahdali, Said Abdul Qadir Al-Ahdali, Arif, Said Muhsin, wote nawashukuru kwa kufanya kazi hii ya hapa. Nikumbushe jambo moja tu kwamba umefika wakati sasa yaliyofanywa na Mheshimiwa Ulega, kama alivyozungumza Sheikh wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi, tuendelee, tuyaendeleze, kwa sababu sisi wenyewe tunajitosha kama tukiamua kutosha. Nashukuru kwamba ile fikra yangu ya mwaka jana mkono sana, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iendeleze ili madarisi zetu lea na vijana wetu wasome, na vile vifiniko vilivyowekwa katika macho vinavyoonyesha kwamba Uislamu ni kitu duni vitaondoka kwa mpango huu. Lazima tuelewe kwamba Uislamu una mchango mkubwa kila eneo katika maendeleo ya ulimwengu. Uislamu una mchango katika kila eneo. Sasa tutayaondoa yale kwa ushirikiano kama huu, kuwasaidia walimu, kusaidia madrasa kama hizi, kusaidia juhudi zinazofanywa kwa kujitolea sisi wenyewe. Tunaweza. Tulieleza mara nyingi hapa mfano. Leo tukichukua tuko milioni 60 na ngapi? 61 wa Tanzania. Hata tukisema kwamba Waislamu ni milioni 1, afu ikawa kila mwisho wa mwezi Muislamu analazimika kutoa shilingi 1000, mara wale Waislamu milioni 1, ni hela nyingi sana ambazo zinaweza zikaendesha mambo mengi katika Uislamu.
Shilingi 1000 kwa Waislamu tukadirie fardhan kwamba ni watu milioni 1, utaona ni hela nyingi sana kwa mwezi, ni hela nyingi sana kwa mwezi, na ni hela nyingi sana kwa mwaka. Na hatuko milioni 1, huu ni mfano tu, tuko wengi, lakini Waislamu wanajitambua kwamba wana umuhimu wa kuijenga dini yao na waijenge kwa kujitolea wao wenyewe. Na historia ya Uislamu ni kujitolea. Uislamu usingefika hapa kama ingekuwa watu hawakujitolea. Maswahaba wamejitolea, wamefanya kazi kubwa, wanaume kwa wanawake wamefanya kazi kubwa sana kujitolea, ndio Uislamu umefika huku kwetu leo. Lakini Waislamu tumelala sana katika eneo hili. Alintibaha min fadlikum, umefika wakati sasa tuondoke, tuzinduke, tutoke huko, tuje katika kuujenga Uislamu sisi wenyewe, tusingojee kujengewa na watu wengine. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kazi uliyoifanya hapa kwa Sheikh Samir, kazi kubwa sana. Mimi nilianzisha mwaka jana, nakushukuru kwa kuniunga mkono. Ninaloweza kukuhusia, una mkono mrefu na una macho yanaona mbali, unyoshe ule mkono kwa watu unaowajua waweze kunyoshea mkono mahala hapa. Na pia tunaye Mheshimiwa January Makamba, mimi namjua sana mwanangu, anyoshe na yeye mkono kwa wenzake anaowajua wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Mimi najua mpaka nje ya nchi ana watu, anyoshe mkono tuweze kupata misaada katika madrasa zetu hizi. Hakuna jambo hapa la kufanya wala kuelezwa, tunaelezea namna ya kuzisaidia madrasa zetu, namna ya kuwasaidia walimu. Tumechoka kubezwa mashehe, kubezwa walimu na kubezwa Uislamu. Maanake katika jumla ya ajabu ni ile kuonekana Uislamu uko nyuma, lakini watu wenyewe wako nyuma vipi? Nguvu yote tuliyokuwa nayo kama tunajenga kupatana, tatizo hapa sisi hatupatani, ndio tatizo. Alfitna imetuenea sana na kusema kwingi, kila mmoja anasema sana, anajua sana, hawezi kutusaidia hayo, hawezi kutusaidia, hawezi kutusaidia. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu wale wahadhiri kule Dar es Salaam siku moja, msikiti wa Mtoro, jamani, ile takbiri ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, tunaandamana kwenye barabara, tunaharibu miti, tunavunja matawi ya watu, tunapiga takbiri. Kuna hospitali gani tumejenga? Ipo mwaka wa 30 ule, waambia huu mwaka wa 30 umefanya hesabu. Kuna hospitali gani ya Kiislamu imejengwa? Kina mama wanapata tabu, wanakwenda katika mahospitali kwenda kutibiwa, wanatibiwa na wanaume. Kuna mambo makubwa, mashtaka yamekuja katika ofisi yangu mengi machafu. Tujengeni hospitali ya kina mama ili kuweza kuwastiri wakina mama. Sisi tunafanya tu tumeonewa, tumeonewa, tunaonewa vipi bwana? Tunaweza kuuziba huu mlango wa kuudai kwamba tumeonewa kwa kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo Waislamu tuliohudhuria na ambao watatusikia kwenye vyombo vya habari, tushirikiane katika kujenga Uislamu kwa njia ya kujitolea sisi wenyewe. Na leo tumepata bahati, wamekuja wanazuoni wakubwa tena wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad, watatuombea dua hapa, watatuombea dua na tushike nasaha zao. Na ndugu yangu rafiki yangu Alhabib Said Muhdhar amesema sana leo, mimi rafiki yangu sana, amesema sana haya mambo yote mpaka namuona anataka kulia, yote kuona namna ya Uislamu tunaupeleka peleka vipi. Nilikuwa namwambia hapa Mheshimiwa Waziri, nyuma kabisa wazee ilikuwa hawana tabu, walikuwa washughulika na mashamba yao, washughulika na minazi, washughulika na uvuvi, washughulika na mambo yao, washughulika na mambo ya cherehani. Madrasa zinakwenda, watoto wanasoma, kwa hakuna shida.
Sisi tumeacha sera ile ya wazee, badala yake hata mashamba tulioachiwa tumeyauza yote, kila kitu tumeharibu. Hatuwezi kwenda, hatuwezi kwenda. Mimi nimebahatika kutembea kidogo hapa duniani, nimeona wenzetu kule jinsi walivyojipanga katika kuusukuma Uislamu mbele. Wamejipanga vizuri kabisa, mpaka unashangaa kwamba hii nchi nilikuwa naibeza mimi katika kichwa, lakini kumbe wako namna hii. Sasa Waislamu tusimameni na mambo, tujichangie wenyewe, tujishughulishe wenyewe. Ni kusimama tu, tukaacha fitna, tukaacha unafiki. Watu wa lugha mpo hapa, mnajua neno an-nifaq nini asili yake? Tizama katika vitabu vya lugha utapata maana yake. Asili yake ni ile kile kishimo kwenye kichuguu au mahala kile ambacho anaingia nyoka. Nyoka anadanganya kwamba anaingia, alafu anavuta mkia ndani, alafu anarudisha kichwa kwenye mlango wa kile kishimo. Ukifika akili yako sasa kaingia nyoka, lakini kenda zake. Kumbe yule nyoka kadanganya tu, anakuja pale anakugonga. Sasa tuacheni mambo haya ambayo hayana maana, turudi katika kushikamana. Tushikamane, tujenge mapenzi, tujenge ushirikiano. Kila Muislamu amuone ndugu yake Muislamu, kila Muislamu amuone ndugu yake Muislamu ni ndugu yake kamili. Innamal mu'minuna ikhwa, ikhwa. Kwa hiyo tutengeneze dini yetu katika njia namna hiyo. Mambo ya kubezana hata saidia. Tangu tumebezana mpaka sasa hivi kuna nini? Fanya mahesabu tu, mtu atakafanya hesabu. Tangu tumebezana mpaka sasa hivi kuna kitu gani ambacho kimetokea? Nani kashinda? Hakuna aliyeshinda na hakuna manufaa yaliyopatikana. Kinachotakikana sisi tutengeneze mambo ya maendeleo, tutengeneze vitu vyenye kuonekana kwa ajili ya kuendesha Uislamu wetu. Na kupongeza mudiri Sheikh Samir, umefanya kazi nzuri sana. Habari ulionipa kwamba tayari ushanunua mashamba, umefanyia kazi ile fikra yangu, Mwenyezi Mungu atafungua zaidi, atafungulia zaidi inshallah. Haya ndio mambo yanatakiwa. Jamani, tuige mfano huu wa Shamsul Maarif. Tusikae tu msikiti hapa, jobless ya kupiga piga kahawa na nini iko hapa, tumemaliza. Masala haya rafiki yangu. Mimi nakwambia ni kitu kimoja, nipo sipo, miaka inayokuja huko mbele, baada ya miaka 10, 15 ijayo, itakuwa ardhi haipatikani vizuri, na Waislamu itakuwa wamepoteza, hawana maeneo, wana kijimsikiti chao kijidogodogo na maskani madogo kwa ajili ya kupiga piga kahawa, na yaani kutoka kuswali unaingia kwenye maskani, unaendelea kuteta, unaendelea kufanya mambo ya namima na nini. Itakuwa tuna vitu kama hivi. Jamani, tuondoke huko, wenzetu tunafahamu makubwa, ukiona wewe utashangaa. Tuondoke huko, tarika zetu tuzihuishe. Nataka nimalizie huko, tarika zetu tuzihuishe, ziwe na nguvu. Nimeona sisi watu wa magharibi huko tarika zao zina nguvu sana. Nimeona kule, mimi nakwenda Moroko mara kwa mara kwa mikutano, naona tarika zina nguvu kweli kweli. Tarikatu Tijania, tarikatu Qadiria, tarikatu Shadhilia, tarika nyingi nyingine hata nimezijua huko huko, nyingine kwa sizijui. Kuna tarikatul Basiria, kisha kwenda mpaka naona shekhe wake huko, nikakaa naye sana, nikazungumza naye sana, ni tarika hiyo. Kuna tarika inaitwa tarikatul Kuntia. Pata kusikia tarika hiyo Al-Kuntia, tarika hizo. Lakini watu wamesimama na wana mipango ya maendeleo, wana mipango ya kujenga vyuo vikuu, na mipango ya project mbalimbali. Tusimame katika hali ya namna hiyo katika kuuendesha Uislamu wetu, na amani itapatikana. Maanake ikiwa hata hali ya kipesa na hali ya kiuchumi imekaa vizuri, mambo mengine yote ya ovyo ovyo yanapungua. Kama uchumi unakuwa uko chini, mambo mengi ya kijingajinga yanajitokeza kwa sababu ya ule uchumi. Nitakupeni mfano. Ujengwe msikiti alafu hauna project ya aina yote, hauna mradi. Wenyewe wanaingia, wanajiswalia, wanasomeshana, wanafanya hivi, Hawa wanasomeshwa fiqh hii, wanafanya nini, huyu anaadhini, huyu anaswalisha, huyu anasimama tu mawaidha, huyu anakutubu. Raha. Watu katika msikiti wakitoka na jirani zao wanakwenda zao katika maduka. Alafu baada ya mwaka mkafungua maduka hivi kama 10, 15 kwenye ule msikiti. Hata watu waliokishakuwa wamemaliza kazi, ima kwa kupewa redundancy au kwa namna yoyote tu wamestaafu, kisha anakuja msikitini pale, mnamuona, mlikuwa hamuoni katika swala tano, sasa mnamuona na yeye ni mtu wa swala tano katika msikiti ule ambao sasa una maduka. Zamani ulikuwa una maduka. Anaanza fitna, jamani, huu msikiti tabu yake hauna management hiyo, hauna management. Hii management unaitoa wapi bwana wewe? Sisi tumekaa hapa miaka chungu mzima tumejifanyia mipango yetu, tuna maduka, watuletea management baada ya kustaafu bwana. Baada ya siku chache msikiti umeshaingia maneno, imamu hafai, shekhe hafai, khatibu mbaya, hafai kila kitu na nini, mpaka wafyagiaji hawafai. Tuwalete watu waliosoma si nini, amekasoma nini? Hii si dini. Hii ni dini na sheria zake na mipango yake. Uislamu ni dini kamili, imekamilika, haina haja tena ya kusaidiwa saidiwa. Ni dini ambayo imekamilika na yenyewe ishatolewa miongozo chungu mzima. Kama kuna jukwaa jambo halifahamiki, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kila kitu kipo katika Uislamu. Hii management hiyo anataka kuleta nini? Kumbe yeye anafanya fujo, baadaye apewe yeye yule mwenyekiti, awe mwenyekiti pale. Hapana, tusikae katika hali ya namna hii. Baada ya kuzungumza haya, naomba tufanye ile dua, manake waliotiania wengi. Unasema Sheikh Abdallah, waliotiania wengi na wote mmekuja hapa, lakini fikra kubwa ni kuona kwamba tutapata dua, na nyinyi katika leo mmekuja, masharifu wote wako hapa, dua ziko kweli hapa, dua ziko kweli, na mwingine mwenye haja zake nyingine atatia nia. Masharifu wakiwepo, sisi tutakuwa tuseme jambo, wao watatia fatiha, wataomba dua, watatuombea sote dua, mambo yetu yafae, na kila mwenye jambo lake apate, na kila ambaye kwamba ametiania Mwenyezi Mungu ampe kile alichotiania. Tafadhali.